Mimi naitwa Nabii Francisco Elia Musa Ibrahim. Nabii Francisco Elia Musa Ibrahim, na ni mwanaharakati wa haki za binadamu. Na leo nataka niongelee kuhusu kesi ya Mheshimiwa Lissu. Mheshimiwa Lissu ambaye amefunguliwa kesi ya uhaini huko gerezani Ukonga. Kitu ambacho nataka niseme ni kwamba nchi yetu tunahitaji amani na upendo ndani ya nchi yetu, na ninaamini serikali iko vizuri, hakuna shida. Lakini kuna watendakazi ambao kuacha rais na makamu na waziri mkuu na mawaziri wengine, lakini watendakazi wa chini sana ndio wanaoibua haya mambo kuleta mtafaruku katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko vizuri sana, mama wa watu, makamu wa rais, waziri mkuu na mawaziri mbalimbali wako vizuri sana, lakini walio chini yao zaidi ya hapo ndio wanaokwenda kinyume na utaratibu wa nchi yetu, kwa sababu mambo ya kisiasa yanatakiwa yaishie kisiasa. Ushauri wangu ni kwamba ninaomba serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu mashtaka hayo yamefunguliwa kwa mujibu wa serikali, na ndio maana Lissu anasimama pamoja na wanasheria wa serikali. Ninaomba ili shtaka liondolewe, alafu mkae chini muone mnafanya nini ili kuingia kwenye uchaguzi huu ambao unaelekea mwaka huu 2025 mwezi wa 10. Kwa sababu ukiangalia sana kiundani, mambo ya kisiasa yanatakiwa yaishie kisiasa. Mambo ya kusukumana sukumana ama kufunguliana makesi yanatuletea aibu katika nchi yetu. Na Mheshimiwa Rais aweza akasema kwamba acha usimkamate huyu. Akisema hivyo manake anazuia utendaji wa kazi wa kule chini. Na ndio maana anaposikia taarifa kwamba polisi wamemkamata mtu fulani, wamempeleka mahakamani, ananyamaza, anasikiliza kwamba mahakama itaamuaje. Lakini mimi ninaomba kwamba serikali imwachie tu Lissu, alafu wakae chini waingie kwenye uchaguzi. Ni kesi ya uhaini. Mimi sio hakimu ya kwamba labda na hukumu kesi, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba mtu akishasema hajatenda, haiwi moja kwa moja kwamba ametenda lile kosa. Kwa mfano, mtu akisema nitakuwa wewe mwandishi wa habari, alafu mwandishi wa habari anishtaki polisi, pale nitafunguliwa kesi ya mada? Hapana, sitafunguliwa kesi ya mada kwa sababu sijaua mtu, ila nitafunguliwa kesi ya kutishia kuua kwa maneno, au wanasheria wanajua kutishia kuua kwa maneno. Sasa kutishia kuua kwa maneno sio mada. Kwa hiyo ninaamini hata Lissu kuna kesi ambayo itakiwa afunguliwe, lakini sio kwamba labda amefanya uhaini. Uhaini ilitakiwa ufanye siku ya tukio imefika kwamba amefanya kosa fulani, na uhaini mara nyingi huwa inaelekea katika kumpindua rais au vyovyote vile, kuzuia uchaguzi kama ingekuwa labda imethibitika siku hiyo, lakini ni maneno yake tu ambayo alikuwa ameongelea. Siko katika kui-challenge mahakama, mimi naelezea kwa uelewa wangu na ushauri wangu. Ushauri wangu ni kwamba ninaomba kesi zingine kama hizi kuziondoa na kukaa chini. Maandiko ya Mungu anasema kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 12 mstari wa 14 hadi wa 15, kuwatafuteni kuwa na amani na watu wote Na huo utakatifu hapana mtu mwingine atakayekuwa nao. Naona ili uchungu usije ukaingia na kuwa najisi na watu wengine. Kwa mimi naomba kesi kama hizi ili taifa letu liwe na amani, zifuteni hizo kesi, mkae chini wa vyama vya siasa, alafu muone mnafanyeje watu tuingie kwenye uchaguzi. Sio tuingie kwenye uchaguzi wakati kuna makesi mahakamani. Itatuletea picha sio nzuri. Kwa hiyo kwa ushauri wangu na mawazo yangu ni kwamba watu wanazungumza, na ndio maana hata mahakamani hakimu anatoaga fursa kwamba nendeni mkayaongee, baadaye mtarudi mkishindana. Kwa hiyo hata kesi inaweza ikaondolewa ikawekwa pending, kwamba nendeni mkazungumze, baada ya kuzungumza mtatuletea mrejesho mahakamani. Umeona? Kwa hiyo yote hayo yapo na hata wananchi wote na wanasheria wanajua hayo. Au kuna kufuta moja kwa moja kwamba haturudi tena mahakamani tukakae tumeshapatana. Yote hayo ni mema, na tukizingatia kwamba tuna vyama vya siasa vingi, kila mmoja anaongea hili, kila mmoja anaongea hili. Sasa kama utakuwa unasikiliza tu baada amesema hivi kwenye mambo kwenye jukwaa la siasa, tayari unachukulia hapo, maana yake inakuwa sio nzuri. Neno ambalo naona sio vema zaidi kwangu ni kwamba kumkashifu mtu, kumtukana rais, au umemkashifu mtu yoyote kwa maneno kupitia njia ya siasa, hiyo kwa kweli napa anashtakiwa kwa maneno yake, lakini sio kwenye mambo mengine ya kusema tuna no reform no election. Hiyo ni kauli mbiu yao ambao tunaangalia, je, watafanya siku ya mwisho? Na nimeshaelezea huko toka siku zilizopita, siku mbili tatu zilizopita hizi, nikaelezea kwamba no reform no election, maneno matupu yavunji mfupa. Cha msingi ni kukaa chini na kukubaliana na kuongea kwa amani na upendo ili kuingia katika uchaguzi uliokusudiwa hiyo mwezi wa 10 kwa tarehe ambayo itakayopangwa na tume. Kwa hiyo mimi rai yangu ni kwamba ni watu kuwa na amani. Ushauri wangu ni kufuta hizo kesi basi, kwa sababu kama Lissu alisema tu ni kitu chepesi. Madam kama angekuwa ameshika bunduki kwamba sasa leo hii inapindua nchi, hapo sawa, lakini maneno maneno, kesi za maneno maneno zinakuwa ni nyepesi sana za kuzungumzika. Ndio maana nikaweka mfano ya kwamba nikisema we fulani nitakuua au mke wangu nitakuua, akienda polisi aweza kashtaki, siwezi kushtakiwa kesi ya mada, nitashtakiwa kutishiwa kuua kwa maneno. Kwa hiyo hapa kwa Lissu ilikuwa ni kesi nyingine tu ambayo sijui wanasheria wanaweza wakapangeje, lakini kwa uhaini yani ni kama inagoma goma. Mimi sio hakimu, lakini kwa mawazo yangu ni hivyo. Ila naomba tu iwapo kama Lissu alikosea, akukosea, yaondoeni kesi hizo, mkae chini, mkubaliane, amani itawale ndani ya nchi yetu, na Mungu awabariki katika jina la Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Amen. Mimi nataka tu niongezee tu hapa kusema kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni mama mzuri tu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hana shida, na alikuja na 4R, lakini 4R ile wanaharibu watu wachache walioko chini zaidi. Yaani ukiacha rais, makamu na waziri mkuu na mawaziri wengine, wale wa chini zaidi ndio wanaoharibu. Sasa wanapokuwa wanaharibu ndio wanakuwa wanaizalilisha nchi yetu, kuleta watu nchi yetu kuonekana kwamba inakuwa inawapa tu watu kesi, hata kwenye vyama vya siasa inawapa tu watu kesi za mdomoni, kama hii ya kusema uhaini, kesi za mdomoni. Kwa hiyo sasa maneno ya kusema fulani nitakupiga, unafungua kesi ya mada, nitakuua, unafungua kesi ya mada. Kwa hiyo ile mimi naona tu kwamba Wale watu wa chini ndio wanaleta picha mbaya katika nchi yetu, kusababisha kwamba mpaka hata mataifa ya nje yanaonekana kwamba uongozi wetu kwamba unakwenda sivyo. Lakini nchi yetu ni nchi yetu na ina sheria zake, watu wa nje hawawezi kutuingilia. Lakini tuangalie tu upendo upatikane katika haya yote, katika kelele zote na migogoro yote na mambo mengi, mara kupelekana polisi, mara mahakamani, yote hayo ni ugomvi. Mungu wetu anataka amani na utulivu. Mimi nashauri tu kwamba watu wakae, Lissu wakae pamoja na vyama vyote, kesi iondolewe, watu tuishi kwa furaha na amani, tuingie kwenye uchaguzi salama mwaka huu 2025 mwezi wa 10. Lakini hao watu wengine wanao kamata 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 inaitwa kamata kamata. Sasa hiyo kamata kamata, matokeo yake unaambiwa mahakamani hakuna kesi au hauna hatia au na nini. Tayari mimi naona tu kwamba ingetungwa sheria kwamba wale wanaokamata kamata, kwamba inapoonekana yule fulani hana hatia, basi nao wawe wanashtakiwa, kwa sababu wanakuwa wanakamata bila kuwa na uhakika maalum. Kwa hiyo wanawatesa watu mahabusu, wanakaa, baadaye anatoka yule mtu alafu inakuwa hakuna hata fidia yoyote. Kwa hiyo mimi nashauri tu kama mtumishi wa Mungu ya kwamba naomba amani itawale katika nchi yetu, na 4R ya Mheshimiwa Samia aliyokuwa ameileta iendelee kutenda kazi vizuri. Tanzania yetu sio Tanzania ya kusemwa semwa, bali ni Tanzania ya amani na furaha na upendo. Na Mungu ambariki Samia Suluhu Hassan na waziri mkuu na makamu wake na mawaziri wote wa nchi hii. Mungu apiganie na serikali yote, katika jina la Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Amen.